Watoto wapo wa aina mbalimbali na jinsi wanavyokuwa wanakuwa katika namna tofauti tofauti. Na eneo mojawapo ambalo unapaswa kulikuza kwa watoto ni kuwakuza katika mahusiano na pesa. Sasa watoto wa aina hii mara nyingi sana huwa wanakabiliana au wanakumbana na vitu kadhaa. Watoto wapo wa aina mbalimbali na jinsi wanavyokuwa wanakuwa katika namna tofauti tofauti. Usipofahamu hilo, ni rahisi sana kile ambacho ulistahili kukuza ndani yake kutokukikuza. Na eneo mojawapo ambalo unapaswa kulikuza kwa watoto ni kuwakuza katika mahusiano na pesa. Sasa je, unaweza ukawa unajiuliza ni aina zipi hizo za watoto katika mahusiano na pesa? Ziko aina kubwa sana mbili linapokuja swala la mahusiano ya watoto na pesa. Aina ya kwanza ni watoto ambao wanapenda uhuru kuliko usalama. Watoto hawa ni wale watoto ambao wanapenda kuchakarika. Au nikuelezee kwa namna hii ya kwamba watoto hawa ni wale watu wazima ambao wanapenda kuchakarika, wanapenda flow ya income, wanapenda kipato ambacho hakitabiriki. Yeye leo kiingie, kesho kiingie, kesho kutwa kiingie, leo kiwepo, kesho kisiwepo, lakini wawe katika huo mzunguko wa kifedha. Wao kuambia wasubiri mpaka mwisho wa mwezi, hilo kwao ni changamoto kubwa sana. Sasa watoto wa aina hii mara nyingi sana huwa wanakabiliana au wanakumbana na vitu kadhaa. Jambo la kwanza ni kutaka kuacha shule mapema, na hiyo inawapelekea katika changamoto ya pili ambayo ni kutafuta shortcut ya kupata pesa. Changamoto ya tatu ni watoto hawa wako tayari kujeruhi wengine au wako tayari hata wao wenyewe kuumia ili mradi tu waweze kupata pesa. Kwa ukiwa na mtoto wa aina hii, usipofahamu ya kwamba huyu mtoto ni mtoto anayependa uhuru kuliko usalama, utajikuta unamsukuma yeye kwenye mifumo ya kutafuta usalama na wakati yeye mifumo yake ni ya kutafuta uhuru. Kwa hiyo kwa mtoto kama huyu unapaswa umfundishe namna ya kubalance ili asije akafanya kazi nzito sana zilizo kubwa kuliko umri wake na zikamjeruhi kisaikolojia. Lakini si hivyo kwa mtoto kama huyu, unachohitaji kufanya ni kumwelekeza namna ya kutafuta fedha wakati huo huo akiendelea na maisha mengine ya shule. Aina ya pili ya watoto katika masuala ya fedha ni watoto ambao wanapenda usalama kuliko uhuru. Aina hii ya watoto wao wanapenda kuwa na kipato kinachotabirika. Wao mwisho wa mwezi wakijua kwamba mwisho wa mwezi napata kiwango fulani cha fedha, yeye anaona maisha kwake yamekwenda vizuri, maisha kwake ni safi. Kwa hiyo huyu atakabiliana na changamoto ya kujituma au kujisukuma yeye mwenyewe kuthubutu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama mzazi kwa mtoto kama huyu unahitaji kuanza kumfundisha kuthubutu, kutake risk katika maeneo mbalimbali ili aweze kuimarisha maisha yake. La sivyo anaweza kuwa na kile kipato tu kimoja katika maisha yake yote na akaishia hapo hapo, asiweze kuwa na uhuru kwenye eneo la fedha. Hizo ni aina mbili za watoto ambao unahitaji kuwafahamu, na kama unao unahitaji kuwakuza katika maeneo hayo. Ni vizuri vile vile ukafahamu ya kwamba aina hizi za watoto zinategemea malezi ambayo unawapatia. Endapo utatengeneza balance nzuri sana kwenye maeneo ya fedha, unaweza ukatengeneza au kukuza mtoto ambaye ni balanced kwenye maeneo ya fedha na usipate hizi aina mbili za watoto. Usipotengeneza mazingira hayo mazuri kwenye makuzi na kwenye masuala ya fedha, utajikuta umezalisha hizo aina mbili za watoto, na namna ya kuwakuza ni kuwakuza katika namna hiyo ambayo nimekueleza. Nikukumbusha kwamba tumejifunza ziko aina mbili za watoto kwenye masuala ya fedha. Aina ya kwanza ni watoto ambao wanapenda usalama kuliko uhuru, na aina ya pili ni watoto ambao wanapenda uhuru kuliko usalama. Ninajua kuna kitu umejifunza katika somo hili, niandikie hapa chini nami nitafuatilia na kukushauri zaidi.